Yuboxtv.
According to our constitution, the office of the deputy president is meant to be the president's workshop. It is meant to be the principal assistant's office, meaning that all the heavy lifting is expected to occur here. Like Joshua in the Bible, the principal assistant is meant to be a problem solver to the president and not a problem to the president. This office is meant to lighten the burden of the president and to ease the yoke he carries. It is meant to be a workshop where ideas are tested and innovations are incubated. It is also the president's last line of defense administratively. If office of the deputy president is a workshop, the person who holds this office must bear certain characteristics. This person cannot be a competitor to the president. They have to complement the president. The person has to be a co-worker and a co-creator with the president. And following intense consultations, we have decided that the holder of this office has to be a woman.
Waziri Mkuu wa zamani wa Kenya Raila Odinga amemteua Martha Karua kuwa mgombea mwenza wake na kumfanya mwanasiasa huyo mkongwe kuwa mwanamke wa kwanza kuwania urais kwa tiketi ya chama kikuu cha siasa nchini Kenya, wanasema Samia kutokea nchini Kenya. Ikumbukwe Bi Karua ambaye aliwahi kuwa waziri wa sheria na sasa hivi ni mgombeaji urais, anatoka eneo la kati ambalo lina idadi kubwa zaidi ya wapiga kura waliosajiliwa nchini Kenya. Akizungumza katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Kenyatta, Bwana Raila Odinga alimsifu sana Bi Karua kwa bidii na rekodi yake ya haki za binadamu. Chaguo la Martha Karua limegawanyika Azimio ambayo ilimfanya kiongozi wa chama cha Wiper Kenya na makamu wa rais wa zamani Kalonzo Musyoka kujitenga na muungano huo. Katika kikao alichokifanya Bwana Musyoka kwa shingo upande alimtakia Bi Karua kila la heri na mnukuu, "Namtakia heri mgombea mwenza wa Raila, Martha Karua. Tumekubali kwenda njia tofauti. Nilimwambia Odinga uamuzi wa kuchagua Karua utakabiliwa na upinzani mkubwa sana. Oka itapambana kivyake na hivi karibuni Wiper itazindua manifesto."
Oye! Wakenya oye! The Right Honorable Raila Amolo Odinga, the incoming and fifth President of the Republic of Kenya, panel of eminent Kenyans, Azimio la Umoja One Kenya Council, Azimio la Umoja One Kenya Coalition partners na washirika wote, members of the Fourth Estate, distinguished guests, ladies and gentlemen. The selection of a running mate and a deputy president designate is one of the most important decisions a presidential candidate has to make. Hello? Hello? I have just said that the selection of a running mate and a deputy president designate is one of the most important decisions a presidential candidate has to make. For this reason, allow me to start by thanking the Azimio Council and the Running Mate Selection Panel for a thorough, respectful, and transparent process in the selection of a running mate to the coalition's flag bearer. By this act, the Council and the panel have set standards for future presidential campaigns.
Yuboxtv.